Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi umma, kabla ya kuingia kwenye ndoa, tuminyane na nafsi zetu kuzipiga jihadi ya makusudi, kwamba nataka kuingia kwenye ndoa na lengo la uchamungu, na uchamungu huu sitoufikia bila ya kufuata taratibu za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hivi kwani Mtume si alikuwa na wake? Aliingia ingia vipi kwenye ndoa? Aliishi nao vipi? Kwani walikuwa hawakosani? Maisha yao walikuwaje wanapokosana? Pia vitu hivi sharti tujifunge navyo ili tuingie kwenye ndoa kwa lengo la kuwa tunataka kuwa wacha Mungu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Niwakumbushe na aya tunayoisoma kila tukitaka kufunga ndoa, huwa inasomwa hii aya, Surat Al-Ahzab aya ya 70. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Nyinyi mlioamini, mcheni Allah kisawasawa, fuateni amri, acheni makatazo, na mnapoongea ongeeni qaulan sadida, maneno ya haki ya kweli, kwa lugha nzuri, kwa hekima. Sio ikiwa ni kweli basi kweli tu, kwa lugha nzuri, kwa hekima. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mambo yenu. Ni ahadi ya Mungu hiyo. Sasa hebu tunapokuwa tunazungumzia ndoa na huwa inasomwa kwenye ndoa hii, tuguse hapa hapa kidogo. Hivi kila mmoja ajifikirie, mimi ni mwanandoa na nimeambiwa ittaqullaha waqulu qawlan sadida. Nimekosana na mke wangu. Kila mmoja fikiria hivyo, ni mimi nimekosana na mke wangu. Mke wangu kwa bahati mbaya yeye akasahau kwamba anatakiwa aseme maneno ya haki, amesahau yeye. Mimi je, na mimi nisahau hivyo hivyo? Pengine akasahau, mlipokerana tu akakwambia mwanamume gani wewe? La kwanza hilo ovyo, huna kheri yoyote tangu tuanze kuwa pamoja. Ovyo ya pili hiyo, nipe talaka yangu. Ah, yeye ashavuruga tayari. Na wewe unakumbuka ulisomewa hii aya wakati unafunga ndoa. Kumbuka sasa pale ungekuwa ujibu nini? Vijana wengi leo au ni watu wengi leo, akishaambiwa maneno hayo tu, mke wake amevurugikiwa kidogo, mwanamume gani wewe? Anaanza mimi, yani mimi si mwanamume. Ashavuruga naye, huna kheri yoyote, nimeshakaa naye miaka 20 sina kheri, mimi sina kheri miaka 20. Ehe, amempandisha, nipe talaka yangu. Ehe, naye ameshindwa kusema haki, nitakupa 20 sio moja, nyingine peleka kwa wazee wako. Na tusi juu. Uliambiwa ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ungekumbuka hapo wala mambo yasingeharibika, kwa sababu Allah amesema ukisema maneno ya haki kwa njia nzuri basi nitatengeneza mambo yenu, lakini amekupandisha ukapanda kweli, na wewe ukazungumza ovyo ovyo. Talaka 20 unazo wewe, ulizitoa wapi? Nyingine ukawape na wazee wake, maana vurugu tayari, hapapatanishiki tena hapo. Kazi ya Ibilisi imepita safi. Lakini hebu ungejigeuza kidogo pale alipokuambia wewe mwanamume gani wewe, mwanamume gani wewe, ukamwambia mke wangu umekosea. Hivi kweli mimi si mwanamume? Mimi si ndio uliniona wewe ukazimia wewe? Yeye amepandisha wewe ukamchekesha. Huna kheri yoyote. Miaka 20 nimekaa na wewe sina kheri. Haya, hii mimi naona hata leo anakutoka. Anataka kuongeza la tatu, nipe talaka yangu, ukamkimbilia ukambusu kabisa, ukamkumbatia kabisa, acha utani wewe. Unamwambia acha utani wakati mwenzio amekasirika. Mwisho yote atazimia kweli, anakuwa hana cha kufanya.